الحمد لله، الحمد لله الذي جعل محبة محمد صلى الله عليه وسلم من الإيمان، وجعل سنته طريقا لدخول الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بمحبته النبي الأدنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, inna mahabbata nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fardhun lazimun ala kulli muslimin, hakika kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni fardhi ya lazima kwa kila Muislamu, tena sio penzi tu la kawaida, hubban sadiqan mukhlisa, penzi la ukweli ambalo lina ikhlasi ndani yake. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu azza wa jalla anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Mtume, uwaambie hao Waislamu, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Yaani kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kielelezo cha kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimpenda Allah basi ndo umempenda Mtume, na hutoweza kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya kumfuata. Kwa hiyo hapo baada ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehma. Pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi aliyoipokea Imam Bukhari na Muslim kutoka Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, mpaka niwe mimi Mtume napendeza zaidi kwake yeye, yani ananipenda zaidi kuliko hata mwanawe, hata kuliko mzazi wake na hata kuliko watu wote waliobakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye awe mbele, na hiyo ndiyo dalili ya ukamilifu wa imani ya mtu. La yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, kwa maana lan yakmula imanu lmar'i lmuslim, haitokamilika imani ya mtu Muislamu bila ya kumpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wote. Ndugu zangu Waislamu, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam yastahiqu almahabbata alazima, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anastahiki mapenzi ya hali ya juu baada mahabbati llahi azza wa jalla, baada ya mja kumpenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kaifa la, kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa man arana Allahu bihi tariqa alkhairi min tariqi lshar, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyetuonesha kupitia kwake kuijua ni ipi njia ya kheri na ni ipi njia ya shari. Njia ya kheri tunaifuata na njia ya shari tunaiepuka. Hayo yote tumeyajua kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye ihsani kubwa kwetu sisi, yeye ndiye mwenye fadhila kubwa kwetu sisi. Tunaona kwamba katika binadamu tu wa kawaida, mtu akikufanyia ihsani, basi wewe unakuwa ni mnyenyekevu kwake yeye, lolote analolitaka la kheri basi unamfanyia. Na hiyo ni kwa sababu ya yale maneno aliyosema mshairi ya kwamba ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada linsana ihsanu, kwamba wafanyie ihsani watu basi utazifanya ni tumwa zile nyoyo zao, kwa maana mioyo yao itakuwa inakunyenyekea.
Kwani mara nyingi fatalama stabada linsana ihsanu, kwani mara nyingi ihsani ndiyo inayomfanya mtu awe ni mtumwa zaidi kuliko hata ule utumwa wa kutiwa minyororo na kufungwa na kadhalika. Ukimfanyia ihsani, ukimfadhili mtu, basi tayari ameshakuwa ni mtumwa wako. Kwa hiyo sisi tumefanyiwa ihsani kubwa, hakuna aliyetufanyia ihsani kubwa baada ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kisha anaifuata ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa man arrafana billahi azza wa jalla, katika ihsani alizotufanyia ni kututambulisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tukamjua. Wa huwa man bisababihi ihtadaina ila alislam, naye ndiye kwa sababu yake ndiyo tumeongoka na tumekuwa Waislamu hii leo. Sasa je, mtu kama huyu hastahiki mapenzi makubwa? Bila shaka jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anastahiki mapenzi makubwa kutoka kwa kila Muislamu kwa sababu ya ihsani aliyotufanyia. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumthibitishia mapenzi, akamwambia la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati baina jambayya, naapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika wewe Bwana Mtume nakupenda zaidi kwangu mimi, au unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kitu chochote isipokuwa hii nafsi yangu tu ambayo imo baina ya mbavu zangu mbili, ndiyo ninayoipenda zaidi, lakini waliobaki wote hao hawapendezi mbele yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mimi niko tayari kutoa kila kitu changu kwa ajili yako ya Rasulullah, isipokuwa nafsi yangu bado haijawa tayari kujitoa kwa ajili yako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan yu'mina ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, mpaka mimi Mtume niwe ninapendeza zaidi kwake yeye kuliko hata anavyoipenda nafsi yake. Yani iwe tayari mtu kuitoa nafsi yake kwa ajili ya kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoyasikia hayo Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu hakurudi nyuma, pale pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi anzala alayka alkitab, naapa kwa yule ambaye Mola aliyekuteremshia wewe kitabu cha Qur'an, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya, hivi sasa wewe ya Rasulullah unapendeza zaidi kwangu mimi na kupenda zaidi kuliko hata ninavyoipenda nafsi yangu. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, pale ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa umefikia daraja ya imani iliyokamilika ewe Umar. Sasa hao ndiyo masahaba, na hawakusema tu kwa maneno, bali walithibitisha kwa vitendo vyao katika maeneo mbalimbali. Walikuwa wakimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngao zake ilikuwa ni vifua vyao, ngao zake ilikuwa ni migongo yao. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hao ndio waliosadikisha ya kwamba kweli walikuwa wakimpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tunatakiwa tumnusuru. Tutamnusuru vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni kwa kuzinusuru sunna zake, kunusuru mwenendo wake. Hapo ndipo tutapokuwa tumemnusuru kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Linganisha baina ya yale unayoyapenda wewe na ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upi unaufadhilisha zaidi? Upi unaupenda zaidi? Ukiona kwamba ule mfumo wako unaupenda zaidi kuliko mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapo ujue kwamba bado mapenzi yale ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajakamilika, kwa sababu kama yangelikamilika ungekuwa tayari kuacha hayo unayoyapenda kwa ajili ya kufuata yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, inna mahabbata nabii sallallahu alaihi wasallam tariqun ila aljanna wa bawabatun ila hubbi llahi azza wa jalla. Hakika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ndio njia ya kuelekea peponi na ndiyo geti la kuingilia katika nyumba ya mapenzi ya Allah azza wa jalla. Wa dalilun kabirun ala imani almar'i wa ikhlasihi lahu, na hiyo ni dalili kubwa ya imani ya mtu na ikhlasi yake kwa Mola wake.
Wadhalik, na hayo yatakamilika bitatbiqi mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kutekeleza ipasavyo mapenzi haya ya Bwana Mtume sallam, fi imtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, katika kutekeleza yale maamrisho aliyoyaamrisha na kuacha yale makatazo aliyoyakataza. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil janna, yule ambaye atakayenipenda mimi kiukweli, basi huyo nitakuwa pamoja naye peponi. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi. Kwa nini asiwe naye peponi wakati yeye amempenda kiukweli na akamfuata? Hakuna sababu ya kuingia motoni kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu, tutambue ya kwamba yeyote atakayependa kitu basi tabaan atakuwa tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya kitu kile. Wa illa, kama hakufanya hivyo, lam yakun sadiqan fi hubbihi, anakuwa si mkweli katika yale mapenzi yake. Unampenda mtu lakini yale anayoyapenda yeye huyataki, atakwambia kweli wewe hunipendi, kwa sababu ungelikuwa unanipenda manake haya ambayo ninayoyataka mimi ungenifanyia. Kwa hiyo kama hukuyafanya yale anayoyapenda mpenzi wako, basi wewe si mkweli katika hayo mapenzi. Wakana muddaiya, na inakuwa ni anadai tu na kufanya ujanja, lakini inakuwa sio kweli. Kwa hiyo fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mkweli katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa man tadhharu alayhi alamatu dhalik, huyo ni yule ambaye kuna dhihiri alama za mapenzi hayo. Wa awwaluha, na alama ya kwanza aliqtidau bihi, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa ni mtiifu. Qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyotanguliza, ikiwa mnampenda Allah azza wa jalla basi nifuateni mimi, atakupendeni Allah azza wa jalla. Na akasema pia vile vile Allahu azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nyinyi mmekuwa kwa mtume wa Allah mna kigezo kizuri, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule aliyetaraji kukutana na Allah na anayetaraji siku ya mwisho. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe yale matamanio yake, matashi ya nafsi yake, tabaan lima jitu bihi, ni yenye kufuata yale niliyokuja nayo. Ikiwa matamanio yako na matashi yako yanaendana na yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hapo ndio umefikia daraja ya imani. Lakini ikiwa nusu nusu au huyataki kabisa mafunzo ya Mtume sallam au sunna zake huzitaki kabisa, basi ujue kwamba hiyo imani iko mbali na wewe. Hadithi hiyo sahahahu an-Nawawi fil arba'in, ameisahihisha al-Imam an-Nawawi katika al-Arba'in an-Nawawi. Ndugu zangu Waislamu, min alamati hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika alama pia vile vile za kumpenda Mtume sallam, atamassuku bisunnatihi, kushikamana na mwenendo wake, wattibai aqwalihi wa af'alihi, na kufuata maneno yake na vitendo vyake, wa ta'atihi, na kwa kumtii, washinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, wataadubi biadabihi, na kujipamba na adabu zake. Tumuombe Allahu azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atujalie tuwe ni wakweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuata. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala aidan fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi ala ihsanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, min alamati hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika alama za kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kukuhusieni kumcha Allah azza wa jalla na kushikamana na mafundisho yake, al-iktharu min dhikri, ni kukithirisha kumtaja sana mtume sallallahu alayhi wasallam, watashawuqu au tashwiqu liruyatihi, na kuwa na hamu ya kuonana naye. Hii ni katika alama za mapenzi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wathanau alayhi bima huwa ahlu, na kumsifu kwa zile sifa alizonazo, na utazipata katika kuisoma sira yake, mwenendo wake, aliishi vipi na akakulia vipi na akaamiliana na watu vipi. Wa afdalu dhalik, na lilokuwa bora katika hayo, assalatu wassalamu alayhi, ni kumsalia na kumsalimia. Liqauli llahi taala, kwa kauli yake Allahu subhanahu wa taala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Allah na malaika wake wanamsalia bwana mtume. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni mtume huyo na mumsalimie kwa salamu iliyokamilika. Useme Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad kwa uchache kabisa, lakini kwa urefu utaileta ile as-salatu al-ibrahimiyya, sala ya Ibrahim, kwa maana ile tunayoomba baada ya tashahud katika tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho wake. Na anapotajwa basi tumswalie, ili tusiwe katika mabakhili. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili wa kweli ni yule ambaye ataitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake ikawa midomo yake haikunyanyuka kumswalia. Wa minha, na miongoni mwa alama za kumpenda bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atahakumu ila sunnati, ni kuhukumiana katika mwenendo wake na hadithi zake. Ikiwa kumetokezea ikhtilafu yoyote, basi tunarudi katika mwenendo wake, ameelekeza nini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapo ndipo tunapohukumiana, kwani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema, fala wa rabbika la yu'minun, na hapa kwa Mola wako hawatoamini, yani hawatofikia daraja ya juu ya iman, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe mtume kwamba ndiye hakimu wao katika ile mizozo iliyotokezea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait, kisha wasikute katika nafsi zao uzito wowote katika yale uliyoyahukumu. Yani taban, ukishaambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume sallam amesema hivi katika jambo hili, basi tena wewe usipate uzito katika nafsi yako kulitekeleza. Sawa, lakini isiwe hayo, iwe kwamba sawa, nimekubali. Wayusallimu tasliman, na wajisalimishe kwa salama iliyokamilika kabisa, wajisalimishe kabisa katika ile hukumu ambayo uliyoitoa. Hapo ndipo watapofikia alama na dalili ya imani iliyo ya kweli na mapenzi ya kweli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahabbatu man ahabbahu, kuwapenda wale aliyowapenda bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ali baitihi wa sahabatihi, miongoni mwa wale watu wa nyumbani kwake, familia yake na masahaba zake, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina waliohama kutoka Maka na wale ansar waliokutiwa pale Madina, wa adawatu man adahum, na kuweka uadui kwa wale ambao wanaowafanyia uadui hawa ali zake, wa bughdhi man abghadahum wa sabbahum, na kuwachukia wale wanaowachukia sahaba na wale ahli albaiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Walihtidau bihadihim, na kushikamana na mwenendo wao. Walihtidau bisunnatihim, na kufuata sunna zao. Qala Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imamu Shafi'i rahimahullah, ta'si lilaha wa anta tudhhiru hubbahu, hivi unamuasi Mungu huku unadhihirisha kama vile unampenda. Hadha muhalun fil qiyasi badi'u, jambo hili ni muhali katika kipimo, ni jambo la kushangaza sana. Yani kusema kwamba unampenda Mwenyezi Mungu au unampenda mtume wake, lakini huku unamuasi. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ingelikuwa penzi lako ni la kweli basi ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwani hakika mpenzi kwa anayempenda siku zote huwa ni mtiifu. Kwa hiyo kwa kuwa sisi sote tunakubaliana kwamba tunampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tuwe tunafuata kikamilifu mwenendo wake. Tusichague kwamba hii napenda nafanya, hii sipendi naacha. Tuingie sote, udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu wote wote. Usichague kitu katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usihofie maneno ya watu, usihofie labda utaonekana hivi na vile. Wewe tekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hapo ndo utakuwa umekamilika kiimani na huko katika janna utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa hayo. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.